Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, mamlaka nchini Ukraine zasema Urusi yateka vijiji zaidi ya 40 katika jimbo la Donbas, lakini lakanusha kutekwa kwa mji wa Mariupol.
There is a lot of videos of our forces still fighting, still not giving in, still beating Russians. Mariupol is still Ukrainian.
Rais wa zamani wa Honduras Juan Orlando Hernandez amekabidhiwa nchini Marekani kujibu mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya na utakatishaji wa fedha.
Ni mwezi wenye rehema ya Ramadhan, na kila neema kwa waja ya Ramadhan.
Naam, katika gumzo asubuhi ya leo tutaangazia jinsi tungo za kaswida zinavyoweza kuhimiza maadili mema miongoni mwa vijana wa Kiislamu. Na kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Rais wa Benki ya Dunia David Malpass amesema Ukraine imepata uharibifu mkubwa wenye thamani ya takriban dola bilioni 60 kufuatia uvamizi wa Urusi nchini humo. Hilo litaongezeka zaidi kadri mzozo unavyoendelea na makadirio ya mapema uharibifu hayajumuishi gharama za kiuchumi za vita vya Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky katika hotuba yake kwenye kongamano la Benki ya Dunia alisema Ukraine inahitaji dola bilioni 7 kwa mwezi ili kufaidi hasara iliyosababishwa na Urusi.
Tunahitaji mara moja kuitenga Urusi kutoka katika taasisi zote za kifedha za kimataifa, IMF, Benki ya Dunia na nyinginezo. Hakuna nafasi katika taasisi hizi kwa nchi kama hiyo eti inajaribu kujenga maisha ya nchi jirani.
Jeshi la Ufaransa linasema kuwa limerekodi mamluki wa Urusi wakizika mili nje ya kambi ya kijeshi, maiti inazosema zinatumika kama sehemu ya kampeni ya uongo dhidi ya wanajeshi wa Ufaransa wanaoondoka. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Picha hizo zilizochukuliwa na ndege isiyo na rubani baada ya Wafaransa kuondoka katika kambi ya Gossi kaskazini mwa Mali zinaonyesha kile kinachoonekana kuwa wanajeshi wa rangi nyeupe waliofunika miili kwa mchanga. Akaunti ya mtandao wa Twitter ambayo jeshi la Ufaransa linasema pengine ni ghushi iliyoundwa na kundi la Wana lenye uhusiano na Kremlin tayari imechapisha picha za maiti zilizofichwa zilizozikwa kwenye mchanga na kuwatuhumu Wafaransa kwa vifo vyao.
Jumuiya ya nchi za Kiarabu imeitaka Israel kusitisha maombi ya Wayahudi katika eneo la msikiti wa Al-Aqsa mjini Jerusalem, ikisema kuwa huenda ikazua mzozo mkubwa zaidi. Baada ya mkutano wa dharura katika mji mkuu wa Jordan, Amman, mkuu wa jumuiya wa nchi za Kiarabu Ahmed Aboul Gheit alisema Israel imewawekea vikwazo Waislamu kati ya haki yao ya kuabudu, huku ikiwaruhusu Wayahudi wenye msimamo mkali kuingia katika eneo hilo chini ya ulinzi wa polisi. Jordan inasimamia msikiti wa Al-Aqsa ambapo baadhi ya Wapalestina wamejeruhiwa au kukamatwa na vikosi vya usalama vya Israel katika siku za hivi karibuni. Na waendesha mashtaka wa Marekani wamemshtaki rais wa zamani wa Honduras Juan Orlando Hernandez kwa kula njama ya kusafirisha kiasi kikubwa cha kokaini nchini Marekani. Idara ya sheria ya Marekani inasema bwana Hernandez ambaye alirejeshwa nchini siku ya Alhamisi alipokea mamilioni ya dola kutoka kwa magenge ya dawa za kulevya ikiwemo shirika la Sinaloa Cartel la Mexico. Rais wa zamani Juan Hernandez anakanusha hayo. Wakosoaji wake wanasema uongozi wake uliruhusu viwango vya kushangaza vya ufisadi katika historia ya Amerika ya Kati kwa miongo mingi. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia Radio 1, Radio Free Africa nchini Tanzania, Zenji FM Zanzibar, Nyota FM mjini Bungoma Kenya, na Radio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda na kualika ungane nami katika matangazo ya Amka na BBC. Naam, kwa kuanza taarifa kuu asubuhi ya leo, majeshi ya Urusi yanadaiwa kuteka zaidi ya vijiji 40 katika jimbo la Donbas wakati yakiendelea na mashambulizi makali mashariki mwa Ukraine. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amekanusha madai ya Urusi kwamba mji wa kimkakati wa Mariupol Umenyakuliwa pia. Taarifa zaidi juu ya hali ilivyo Ukraine na mikakati ya kuisaidia nchi hiyo, huyu hapa Halima Nyanza.
Our forces still fighting, still not giving.
Ni mmoja wa raia wa Ukraine akikanusha taarifa za mji wa Mariupol kutekwa na Urusi.
Beating Russians. Mariupol is still Ukrainian. Mariupol is still Ukrainian.
Taarifa ambazo pia zimethibitishwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na kusema kuwa bado anazingatia mikakati ya kijeshi na kidiplomasia kusaidia raia wa Ukraine wanaopinga mji huo usichukuliwa na majeshi ya Urusi. Aidha, amesema kuwa Urusi imekataa pendekezo lililotolewa la makubaliano ya kusimamisha vita katika kipindi cha Pasaka cha Wakristo wa madhehebu ya Orthodox. Kwa upande wake, meya wa mji wa Mariupol Vadim Boychenko amesisitizia ombi lake la kuruhusiwa kuondoka kwa raia waliozingirwa katika mji huo.
В городе еще остается 100 тысяч населения, которые приходят уже второй день подряд в ожидании эвакуации.
Bado kuna watu takriban 100,000 mjini humo ambao kwa siku mbili mfululizo sasa wanasubiri kuondolewa, na wametupatia idadi ya mabasi machache tu kama ilivyokuwa jana.
А дают такую маленькую дозу этих автобусов, как, допустим, было вчера. Нам объявили о том, что будет 90 автобусов, а приехало всего лишь 7.
Walituambia kutakuwa na mabasi 90, lakini ni mabasi 7 tu ndiyo yaliyowasili hapa.
Нужно выпустить сегодня мирное население и обменять военных, которые там ждут этого обмена.
Ni muhimu kujua kwamba wanajeshi hawako tayari kujisalimisha.
Но очень важно отметить, что военные не готовы сдаваться в плен.
Wangependa kuondoka na silaha zao mkononi na kuendelea kupambania nchi yetu, Ukraine yetu.
Они готовы выйти только с оружием в руках и дальше продолжить защищать нашу родину, нашу страну Украину.
Ni muhimu kuelewa kwamba watu bado kule wanaishi na wanaishi kwa mikono ya mtu mmoja tu, Vladimir Putin.
Но нужно понимать, что и сейчас вот те жизни, которые еще там остаются, они находятся в руках только одного человека – Владимира Путина.
Siku ya Jumatano, mabasi matatu yaliyojaza watu kupita kiasi yalifanikiwa kutoka salama katika mji huo wa Mariupol. Mmoja ya waliokolewa, Olena Zamislova, ameyashukuru majeshi ya nchi yake kwa kupambania mji huo na jinsi alivyookolewa.
Ну, це було дуже важко для мене, бо в мене не тільки одна собака, в мене чотири дома собаки, і ми мали сидіти у підвалі, і була ніч, перша година ночі, ми всі були в підвалі і почали бомбити просто літаками мій будинок.
Ilikuwa ni changamoto kwangu mimi kwa sababu sikuwa na mbwa mmoja tu, lakini wanne. Hivyo tulikuwa tukiishi kwenye mahandaki ya ndani ya nyumba. Ilikuwa ni saa 7 usiku majeshi ya Urusi yalipoanza kushambulia eneo tulilokuwa. Wanajeshi wa Ukraine wakaja wakaanza kututuliza.
У мене були українські бійці, вони почали заспокоювати нас, почали допомагати якось.
Walitusaidia katika njia tofauti. Walinisaidia pia kumtafuta paka wangu wakati wa usiku. Wakati huo bado tunashambuliwa.
Пішли мою кішку шукати навіть серед ночі, бомби падають, вони пішли в квартиру до мене шукати.
Walinisaidia sana. Wakati huo bado tunashambuliwa. Walinisaidia sana. Niliondoka katika eneo hilo na vichache nilivyoweza kuchukua.
Дуже допомагали мені. І ми просто вийшли, от в чому було.
Na katika jitihada za kimataifa kuisaidia Ukraine, rais wa Marekani Joe Biden ametangaza kitita cha nyongeza ya dola milioni 800 kwa ajili ya kusaidia usalama wa nchi hiyo. Amefafanua kuwa msaada huo unaojumuisha silaha nzito, risasi, ndege zisizo na rubani utatumwa moja kwa moja katika eneo la mapambano. Na akihutubia katika mkutano wa Benki ya Dunia kwa njia ya mtandao, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametaja kiasi cha fedha ambacho nchi yake inahitaji kusaidiwa. Rais wa Ukraine pia ametaka Urusi kuondolewa wanachama katika taasisi za fedha kimataifa. Na katika hatua nyingine, hapo awali rais wa Urusi Vladimir Putin aliliagiza jeshi la nchi hiyo kutoshambulia kiwanda cha chuma cha Azovstal ambako kundi la mwisho la wapiganaji wa Ukraine katika mji wa Mariupol limejificha. Badala yake ametaka kiwanda hicho kidhibitiwe kiasi cha kutoweza kutoroka mtu yoyote yule na kutangaza pia majeshi yake yameudhibiti mji huo wa bandari.
Ni taarifa yake Halima Nyanza, ambapo unaweza kutembelea tovuti ya BBC kwa taarifa zaidi. Rais wa zamani wa Honduras Juan Orlando Hernandez amekabidhiwa nchini Marekani kujibu mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya na utakatishaji wa fedha. Hernandez aliliongoza taifa hilo la Amerika ya Kati hadi mwezi Januari. Amesafirishwa kwa ndege na kitengo cha dawa za kulevya na kuelekea Marekani. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Rais huyo wa zamani wa Honduras alikamatwa nyumbani kwake majuma kadhaa tu baada ya kipindi chake cha urais kukamilika. Kitengo cha sheria nchini Marekani kimemfungulia mashtaka ya usafirishaji dawa za kulevya pamoja na biashara ya silaha, ambapo waendesha mashtaka wanadai kwamba alijipatia mamilioni ya fedha kwa biashara hiyo. Inadaiwa kwamba Juan Orlando Hernandez katika kipindi cha miaka 10 ya utawala wake kama rais aliweza kuratibu usafirishaji wa tani za dawa za kulevya na kuzisambaza nchini Marekani. Mwanasheria mkuu wa Marekani Merrick Garland amezungumzia mashtaka hayo mbele ya waandishi wa habari.
The charges we announced seem to finally hold long-running accountable.
Mashtaka haya ni matokeo ya uchunguzi wa muda mrefu kuhusiana na makosa haya ya usafirishaji wa dawa za kulevya uliotekelezwa kwa uratibu wa serikali ya Honduras.
Years of corruption, years of violence, and years of drug trafficking.
Hata hivyo, uchunguzi huu umeweza kuwakamata pia baadhi ya raia wengine wa Honduras waliokuwa wakishiriki katika biashara hiyo na walisafirisha zaidi ya kilogramu 500 za kokaini kwenda Marekani na kusababisha mauaji ya raia kadhaa wa kigeni.
We allege that for over a decade, Hernandez abused his position in the government, including as president, to partner with and take millions of dollars of bribes from some of the world's most notorious drug traffickers.
Usafirishaji wa dawa za kulevya ni moja ya mambo yaliyochangia vitendo vya uhalifu na kuleta majanga katika familia.
We allege that he used that money to enrich himself, fund his political campaigns, and cover fraud.
Kitengo cha sheria kipo imara dhidi ya mtandao wa biashara za dawa za kulevya bila kujali wahusika wapo umbali gani ama wana vyeo gani, ni lazima wafikiwe.
And in exchange, Hernandez and his co-conspirators helped push work by my office and the DEA.
Rais huyo wa zamani kwa upande wake amesema kuwa ushahidi uliowasilishwa dhidi yake ni wa kupangwa. Hernandez amekuwa kizuizini tangu Februari 15 mwaka huu.
Ni Leonard Mubali. Tugeukie kwenye uga wa sanaa ambapo Roberto Kaparata mwenye umri wa miaka 71 mwenye asili ya taifa la Burundi ambaye maisha yake awali amekulia katika eneo moja la Rutana, Burundi huko. Kaparata amepata umaarufu mkubwa kwani amejipambanua kuwa mburudishaji mkuu katika ujio wa maafisa wa ngazi za juu kutoka serikali ya Burundi kwa kupiga ngoma kwa mahadhi ya Burundi. Shughuli hizi amekuwa akizifanya katika eneo la Kwale kule pwani ya Kenya. Roberto aliingia nchini Kenya akiwa na umri wapata miaka 8 na bado anakumbuka mila za upigaji ngoma miongoni mwa jamii ya Warundi. Roberto anafurahia sanaa hii ya upigaji ngoma akidumisha mila za kwao na anajisikia fahari mno.
Ni ishara ya ngoma kutoka kwa jamii ya Warundi wanaoishi hapa hapa nchini Kenya, eneo la Kinondo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alberto Kaparata,
Unatokea wapi kule Burundi?
natoroka sehemu naitwa Rutana.
Ulianza kucheza ngoma hizi mwaka gani?
Wakati huyo yalikuwa mfalme Mwambutsa, kata natembea vijijini, balikuwa wanampigia ngoma. Sasa sisi watoto tulikuwa tunafuata wazazi kuangalia. Kwa lugha yetu yalikuwa inaitwa ibirori,
Ibirori inamaanisha nini sasa?
michezo. Sasa hapo ndio nikaonea ngoma namna zinapigwa.
Na ngoma zile za Burundi ni kubwa sana.
Ni kubwa sana, ukisimama Mombasa kuipiga Nairobi wanasikia.
Na sasa wewe, nini ambacho kilikuwa kinakufurahisha kwa hizi ngoma?
Unajua kama we uko mtoto ukisikia inalia, walikuwa wanafuata wazazi. Hata akiwa nakufukuza unajikinga kwa nyasi mpaka wafate uangalie hivyo viroli.
Sasa wewe ulianzaje safari ya kupiga ngoma?
Nalikuwa nafanya mikebe na napiga hivi hivi mikebe ya rangi.
Kwa hivyo ulikuwa na ngoma zile za Burundi ni kubwa.
Naam, ni Roberto Kaparata kutoka Rutana akihitimisha mazungumzo baina yake na Paula Odek. Na hivi sasa basi ninaye David Nkya ambaye wiki hii alikuwa na maadhimisho sijui ni ya nini.
Oh yes. Maadhimisho eh? Kesho birthday yangu, maadhimisho.
Twende viwanjani.
Au nadhani sikuzaliwa, si ndio?
We subutu. Twende.
Asante Regina Mziwanda aka BB.
Ndio.
Tuanze kuangazia matokeo ya baadhi ya michezo ya ligi kuu soka Hispania ambapo Barcelona ameondoka na ushindi wa 1-0 ugenini dhidi ya Real Sociedad ambapo goli pekee la Barca lilioka kimiani na Pierre-Emerick Aubameyang na kuwafanya Barca kupanda mpaka nafasi ya pili wakiwa na alama 63. Barca ukiwapa hawakupi, ukiwanyima wanakupa.
Hatari.
Wataalamu wa kubeti wameshanielewa. Matokeo mengine Levante wakachapwa 3-2 na Sevilla, Cadiz 2, Athletic Bilbao 3, Espanyol 1-0, Rayo Vallecano 1. Kwingineko, polisi wa Cheshire wamefanya upekuzi mkubwa kwenye nyumba ya Harry Maguire baada ya beki huyo wa Manchester United na Uingereza kupata tishio la uwepo wa bomu nyumbani kwake. Maguire ambaye anaishi na mchumba wake na watoto wawili wachanga anatajwa kuwa aliripoti mara moja tukio hilo. Msemaji wa Maguire mwenye miaka 29 amesema polisi wanachunguza uwepo wa suala hilo. Haijulikani ni nani aliyetoa tishio hilo na vyanzo vya ulinzi havipo tayari kusema jinsi lilivyofanywa. Katika tenis basi Mwingereza Emma Raducanu ameshinda mechi mfululizo kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka 2022 na kufanikiwa kutinga katika hatua robo finali kwenye michuano ya Stuttgart. Mchezaji huyo nambari 1 wa Uingereza ameshinda kwa seti 6-0, 2-6, 6-1 dhidi ya Mjerumani Tamara Kaplechik ambaye yupo katika nafasi ya 118. Inaarifiwa kwamba Raducanu ambaye kwa sasa ana miaka 19 ana kiwango cha tofauti na huenda akawa nyota mkubwa kabisa hapo baadaye. Anatarajiwa kumenyana na mkali nambari 1 duniani Iga Swiatek leo Ijumaa. Na kwa ufupi, tetesi za soka Regina, meneja mpya wa Manchester United Erik ten Hag atakuwa na euro milioni 200 za kutumia kununua wachezaji wapya, huku wachezaji sita wa kikosi cha kwanza wakitarajiwa kuondoka katika msimu wa joto.
Naam.
Na West Ham wanavutiwa na winga wa Club Brugge Noah Lang, lakini wanakabiliwa na ushindani mkali kutoka AC Milan kumnunua mchezaji huyo wa kimataifa wa Uholanzi.
Naam.
Ni hayo tu michezoni asubuhi ya leo, lakini
Umemtaja Ten Hag, sasa ameteuliwa kocha bora wa Man United kwenye tovuti ya BBC. Hapo zipo taarifa zaidi.
ipo pale. Lakini kabla sijaondoka, huyu jamaa anasema adui yangu mimi ni umasikini tu, nyie wengine Ijumaa karimu.
Naam. Mashallah.